Katika kaunti ya Embu Jumatatu walifaidika na mafunzo ya bure juu ya utengenezaji wa maudhui safi na bodi ya uainishaji wa filamu ya Kenya. Mafunzo hayo ya siku moja yaliyopewa jina la Creative in Arts in Film Literacy yanalenga kukuza maudhui yanayozingatia maadili kitamaduni ya Kenya na kuwalinda watoto dhidi ya maudhui yasiyofaa na sauti.
Ndio chief.
Mafunzo hayo katika kaunti ya Embu yalikuwa ya tatu baada ya kufanyika Kisumu, Nakuru katika msururu wa ushirikiano na wasanii na watengenezaji wa filamu waliojipanga kote nchini, kulingana na meneja mkuu wa KFCB Nelly Muluka.
Well, how about registration of
Our law is a bit archaic. It is a 1964 act. And we are really trying to align it with the Constitution. Like last year, we did new regulations, about 4 of them. The key one was the self-classification regulation, where we are allowing the VOD, OTTs, and broadcasters to self-classify the content themselves. Then us as a regulator, we monitor to ensure there is compliance of that particular content.
The government has realized that the creative economy is one of the spaces within which, if well utilized, and if actually we identify and nurture the creatives, if we give them the right information, then there can be the opportunities of harnessing job opportunities so that they can contribute positively and contribute more towards the economy. If you realize the richest people in the world globally and as per the research are within the creative economy.
Mbunge wa Nyali Mohamed Ali, mtazamaji, hapo jana alifika mbele ya kamati maombi.